Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kufanya interview na director ambaye yeye ndio mpishi wa Bosi Mchawi, lakini pia Wrong House. Tuko naye hapa Bosi Chinga, lakini pia yeye ndio CEO wa Chinga Media. Na kama tulipata nafasi ya kumfahamu vizuri zamani zamani kidogo, Chinga alikuwaga kwenye hizi kazi ambazo sisi tunazifanya. Kwa hiyo sasa hivi yuko rasmi kwenye swala zima la kupika movie nzuri ambazo tunaziona. Kama nataka niwaambie kidogo, hii Wrong House, lakini pia hii Bosi Mchawi na ile Siri ya Huba, huyu ndo mpishi. Yeye ndo anasimama kama director, lakini pia kama editor na mtu ambaye anafanya hichi kitu kinaenda vile ambavyo inatakiwa kiende. Tuko naye hapa, tutazungumza naye ugumu kwenye kazi imekuwaje, mafanikio, lakini pia kipi kilimtoa kule kikamleta huku. Tuko naye hapa Chinga. Mambo vipi Chinga?
Kama kaa mzima kabisa.
Kama kawa mzima? Mbona umepoa bosi wangu?
Mi nafikiri ndo nilivyo.
Ndio ulivyo. Okay. Sawa. Tufahamu Chinga vizuri. Chinga ni nani? Jina lake halisi, anatokea wapi?
Mi kwa jina naitwa Emilio Sado Kindenza.
Okay.
Ila jina ambalo natumia kwenye kazi ni Director Midizo. Pia unaweza ukaniita Chinga Media. Mi nazaliwa mkoa wa Kigoma, kijiji cha Mkabogo.
Okay. Sawa. Natamani tufahamu hili Chinga limetokea wapi? Chinga Media.
Chinga bwana, nafikiri ni idea tu ambayo ilikuja kwa sababu unajua ukishakuwa content creator, kuna vitu unakuwa unabuni hata kama uko maeneo ya, yani uko sehemu yoyote. Chinga Media nafikiri siku moja nilikuwa nimetoka makumbusho, nipo kwenye gari. Sasa kuna gari ilikuwa kwa mbele, pale kwa nyuma kulikuwa kumeandika, yani kuna maneno yalikuwa yameandikwa alafu wamemalizia na Chinga Family.
Okay.
Ya, sasa nikakaa nikawa nabuni, ndo idea ya Chinga Media ikaja.
Kwa mwingine anaweza akahisi labda hili Chinga limetokana na pengine una umakonde ndani yako, kwa sababu asilimia kubwa sana ya Makonde wanatumia sana hili jina la Chinga ujue.
Yani mbali na ile idea, kwanza mimi nilikuwa machinga.
Okay.
Ya, nilikuwa machinga kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kuwa machinga sana ndo ikanipelekea pia kuja kuandaa hilo jina la Chinga Media.
Okay. Hapo sasa nimeelewa. Kwa kumbe kuna sosi ya vitu viwili mpaka ili Chinga Media likasimama. Sawa, tuanzie story ya Chinga Media, tumfahamu kwanza Chinga mwenyewe before Chinga Media haijaja. Chinga Media ilikuwaje, harakati zake kwenye maisha mpaka akafika kwenye kukutana na kina RK?
Kiufupi ni kwamba mimi nilianza kuwa DOP. Nilikuwa napiga picha, tuseme nilikuwa photographer. Kipindi toka niko Kigoma, kipindi toka niko shule, nimepiga sana picha, alafu baadaye ikaja kuna sister yangu mmoja, mume wake ni mwanajeshi. Sasa kulikuwa na nafasi imetokea jeshini, niende Iringa Mafinga JKT, niende kwenye mafunzo ya jeshi. Baadaye nilikuja Dar kwanza, alafu baadaye ndo nikaenda Iringa. Ya, nilivyofika Iringa harakati za jeshi pale zikawa zimenishinda. Zimenishinda na nikawa nimekimbia. Sasa ile kurudi Dar, sister yangu akawa ameniambia sasa hapa mimi nafikiri kama unaweza hebu kaa hapa kwanza utafute cha kufanya and then utajua unafanya harakati gani. Sister yangu alikuwa ni wakala wa Tigo Pesa, akawa ameniachia kibanda maeneo ya Tegeta Nyuki pale. Nimefanya kazi pale sio chini ya mwaka mmoja nafikiri.
Okay.
Ya, nilivyomaliza pale sister yangu alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo aliniambia nikae pale kwa muda ule ambao kuna nafasi ya yeye ni mjamzito. Itimiza kishajifungua ataendelea na harakati zake, alafu mimi nitajua nafanyaje.
Okay.
Kwa baadaye sister yangu alivyojifungua kuna kiasi akawa amenipatia, akaniambia kwamba sasa mimi nakupa hiki kiasi, wewe katafute namna kufanyaje
Maisha.
ya kufanya. Sasa mimi nilikaa sana nikawaza kitu cha kufanya, kwa sababu yani toka zamani nilikuwa napenda sana kupiga picha. Nikasema hapa moja kwa moja Ngoja nitafute chuo tu niende nikasome mambo ya video production.
Okay.
Nikajaribu kumpigia mama, bana mimi na kiasi fulani nataka uniongezee niende chuo nikasomea mambo ya video production. Lakini kwa mamangu yani hakulipokea vizuri, kwa sababu mimi mamangu ni mtu wa dini, halafu anaamini masuala ya kupiga picha ni ile unakuwa unapiga wanawake picha za uchi na nini.
Za uchi, okay.
Akaniambia yani kwa nini usiseme tukuongezee hela ukafanye mambo ya umeme ya TANESCO na vitu vingine. Nikasema mama, ni kitu kizuri, lakini kwenye umeme naweza nikaenda, lakini sio hobi yangu. Mimi nafikiri ngoja niende nikasomee kile kitu ambacho mimi napenda. Akawa amewapigia ndugu zangu, kaka zangu, wakanishauri niende kwenye umeme, na mimi nilikuwa tayari nimeshakubali kwenda kusomea mambo ya umeme, lakini kuna sister yangu mmoja akaja akaniambia, ndugu yangu, ukienda kwenye umeme kuna siku utafia kwenye nguzo pale juu.
Kwenye umeme.
Da, ndo akanikata mudi kabisa. Basi nikasema mimi ngoja niende huko huko tu nitajua cha kufanya.
Huko ambapo wewe ulikuwa unapataka. Okay.
Ngoja nikasomee video production. Kama hela ikikosekana basi mimi nitajua cha kufanya, na kama ikipatikana basi watanisupport tu kwa namna moja ama nyingine. Nafikiri baadaye nikawa nimetafuta chuo. Kuna chuo kilikuwa maeneo ya Posta pale kinaitwa Macmillan, ila kwa sasa wamekibadilisha kinaitwa Data Star.
Okay.
Nilienda pale nikasoma. Nafikiri kipindi kile sisi tunaingia ndo tuliwakuta kina Lukamba, huyu Lukamba wa WCB ndo alikuwa ametoka kwenye kile chuo.
Okay.
Yaani sisi tunafika tunakuta kina Lukamba ndo wako wanasaini wanamaliza ya.
Wanamaliza
Basi nikasoma pale, ilikuwa ni miezi 9, 6 darasani, mitatu naenda
nje.
kufanya field anasema. Nafikiri nikawa nimejifunza pale mafunzo, lakini kulingana na kile chuo nilikuwa bado sipati vitu ambavyo nilikuwa navitamani.
Wavitamani.
Nilisoma nafikiri miezi 4. Kuna rafiki yangu mmoja nilimpata, alikuwa anafanya sana mambo ya graphics na nini. Baadaye nikawa nimeenda kule, akawa ananipa support na vitu kama hivyo. Lakini baadaye ni sister yangu, kuna content moja nilikuwa ninaifanya, akaniambia kwamba yani nilikuwa na shoot na simu. Nikakiedit siku hiyo, anaingia ndani ananikuta kwenye TV niko naiangalia. Nikamwambia hii kazi nimefanya mimi na nini, akaniambia kweli umeshoot na nini? Nikamwambia na simu. Kweli eh. Akaniambia basi ngoja tukupeleke Kenya uende ukasome.
Okay.
Nikasema okay, itakuwa ni best zaidi. Basi baadaye wakawa wamefanya michakato ya kwenda Kenya, nikaenda Kenya nikasoma mwaka mmoja, baadaye nikawa nimerudi. Sasa katika kurudi, nafikiri kuna sehemu nilipata kazi kikundi kimoja. Kile kikundi siku hiyo nimeenda ndo nafikiri nilikutana na RK.
Okay.
Nilikutana na RK katika harakati za hapa na hapa tukawa tumebadilishana namba, lakini katika kubadilishana namba nafikiri tulikaa kwa muda mrefu sana tulikuwa hatuwasiliani. Yeah.
Mawasiliano. Yes.
Lakini baadaye nafikiri nilipita, yani katika pita pita zangu nilipita kwenye status yake, kuna content niliona alikuwa ameiweka. Nikamcheki nikaambia vipi kuhusiana na hili, hatuwezi tukafanya jambo. Siku hiyo nafikiri tulikuwa tumeenda kwa Kitenge. Sijui ni kwa Kitenge, sijui ni kwa pale Tabata pale. Nimekaa pale naona kwenye status yake, ikabidi nimcheki nimwambie bana kuna content tunaweza tukaifanya. Kwa sababu mimi nina idea lakini nashindwa namna ya kuifanya iwe kubwa.
Okay.
Akasema okay. Basi baadaye nikawa nimempigia pale, alikuja pale kwenye pale nilipokuwa, tukawa tumeongea na pia nikamwambia kwamba mimi nina ofisi maeneo ya Mbezi, kuna ofisi moja iko hivi na hivi. Nilikuwa natamani tufanye movie ya mapenzi pale ambayo itakuwa na bosi, labda bosi anatembea na wafanyakazi na nini. Baadaye akaniambia basi twende tukaione hiyo ofisi. Kwa hiyo tulivyoenda pale Mbezi ofisini pale, akawa ameangalia angalia, baadaye alivyoenda akanipa idea ya tufanye movie ya uchawi.
Okay.
Baadaye akasema tufanye movie ya uchawi kwa sababu movie za mapenzi kwa sasa hivi zinaweza zisiende kulingana na soko ambalo lipo kwa sehemu ambako tunataka tuzipeleke hizo kazi.
Okay. Kwa ndo mkaanza sasa hizo za kichawi.
Ya, tukasema ngoja idea yake alivyonipa mimi nikaona ni kubwa sana. Nikasema basi tufanye, nafikiri kinaweza kikawa ni kitu kikubwa zaidi.
Okay.
Sawa. Sasa tuizungumzie hii Wrong House, alafu tuje tuizungumzie kwanza Bosi Mchawi ambayo ndio ilikuwa ya kwanza kuifanya. Alafu tuje tuizungumzie hii Wrong House. Tuizungumzie kwanza hii Bosi Mchawi. Ilikuwaje? Baada ya mezani kuletwa karatasi, unaambiwa hii Bosi Mchawi itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Budget nani alitoa? Kwa sababu tunaona mambo ya kwenda location na nini, ilikuwaje kuwaje mpaka ikafika pale?
Nafikiri kwa Bosi Mchawi ile nilisimamia mimi kama mimi mpaka season 1 pale ilipofika.
Okay.
Lakini kwenye Wrong House
Na kipindi hicho ulisimama kama director?
ya ni DOP, na maana ni editor na director na pia ni producer.
Sawa sawa.
Yeah. Lakini kwa Wrong House kuna support moja tuliipata kulingana na ukubwa ambao tulikuwa tunautaka. Kwa sababu unajua tulishafanya harakati nyingi alafu harakati zilikuwa zinafeli. Sasa kwa mimi binafsi kwanza huwa napenda vitu vizuri actually. Napenda nifanye kitu cha kitofauti alafu kizuri. Ina maana kwa mfano hata mwandishi anaweza kaniletea idea. Ile idea mimi nikamwambia bwana tufanye hivi. Kulingana na image ambayo ninayo pia anayo mwandishi na kama timu nzima ya Chinga Media. Yeah, kwa sababu ukizingatia kama idea nyingi za ambazo zinaonekana, effect nyingi zinazoonekana kwenye Bosi Mchawi na Wrong House, mara nyingi huwa na create mimi na tukiwa na timu nzima ya Chinga Media.
Kwa maana hiyo zile effect za mule ndani ni wewe na watu wa pembeni yako, sio mtu kutoka nje.
Hizo huwa na create mimi na timu yangu.
Okay. Effect zimekuwa nyingi sana mule ndani mpaka watu wakawa wanajiuliza, hivi vitu vinatokea kweli? Kwa kumbe ni effect tu huwa mnatengeneza nyinyi wenyewe.
Zile tunatengeneza, unajua ukishakuwa kwenye hii tasnia, cha kwanza lazima uwe ni mtu mwenye maono.
Okay.
Uwe mtu mwenye maono na ujue kwamba soko lako unataka liende wapi na unatakiwa kufanya nini. Kwa sababu mimi nikiwa na edit actually, kuna idea huwa zinakuja nikiwa mezani pale pale.
Okay.
Yaani nikiwa mezani kuna idea huwa zinakuja. Kwa mfano kama tulishoot idea ikiwa hivi, pale huwa naibadilisha inakuwa hivi. Kitu ambacho hata mwandishi akiona huwa kinamshangaza kwamba mbona kitu fulani kimekuwa hivi. Sasa ukishakuwa kwenye vitu kama hivi, ni lazima uwe na maono ya kuwaza mbali. Sio vile tu ambavyo unaletewa na ufanye hivyo hivyo. Unajua kile mimi natamani kufanya vitu vikubwa. Yaani actually nafikiri watu ambao nilikutana nao ni watu sahihi. Yaani ukiangalia kama LK, Bosi Mchawi, ni watu ambao pia tukiwa nao location, ni watu ambao huwa wanaleta mawazo. Hafu mtu analeta wazo unakuta ni kubwa. Na mkilifanya kweli watu wanalipokea kama lilivyo.
Sawa sawa. Changamoto kwenye Bosi Mchawi zilikuwa wapi? Mlipata changamoto za aina gani wakati mnashoot, kipindi mnaanza maandalizi na nini?
Kwenye Bosi Mchawi nafikiri hatukuwa na changamoto nyingi kwa sababu sisi tukiwa tunaanzisha series huwa tunaandaa kila aina ya kitu tunachokitaka.
Ambacho mnakitaka.
Kwa mfano story ikishakuja yote tunajua kabisa. Kwa mfano kama Wrong House, ilitakiwa gari, ilitakiwa twende mkoa wa Pwani kushuti. Kwa hiyo tulikaa chini tukaangalia budget nzima ya watu, kuanzia mavazi wanatakiwa wavaeje na cost zingine zote. Tulivyoziweka mezani ndo tukaenda kushuti. Kwa hiyo Bosi Mchawi haikuwa na changamoto sana kwa sababu tumeshuti kitu ambacho tayari tumeshakiweka mezani.
Okay. Kwa hakukuwa na changamoto kubwa za kufanya.
Hatukuwa na changamoto kubwa hivyo.
Sawa sawa. Ni mafanikio gani umeyapata kwenye Bosi Mchawi kabla hatujaingia kwenye hii Wrong House?
Nafikiri mafanikio ni makubwa sana.
Ni yapi?
Ni makubwa sana. Ukizingatia kwanza Bosi Mchawi imenipa gari.
Okay.
Imenipa gari. Bosi Mchawi imenifanya nifahamike. Bosi Mchawi hivyo nafikiri.
Kuna vingine haviwezi kusemeka.
Yeah.
Okay, hapo nimeelewa. Sawa. Tuzungumzie sasa hii Wrong House. Hii Wrong House ilivyoletwa mezani ilikuwaje kwa upande wako? Maandalizi mpaka tukafika hatua kwenda kushoot.
Kwanza kuja kwenye Wrong House ni kwamba tulistopisha Bosi Mchawi. Na Bosi Mchawi hatukuistopisha kwa sababu tulikuwa tumefika mwisho.
Ila tulitaka kuwaonyesha watu kwanza uwezo ambao tunao, kwa sababu kuna comment tulikuwa tunakutana nazo kwamba tunabahatisha, tumejaribu na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukakaa kama timu nzima ya Chinga Media tukasema kwamba tufanye kitu ili kuwaonyesha kwamba sisi ni watu wa kitofauti.
Okay.
Unajua eh? Na tukizingatia pia, yani mimi ikishaletwa budget hata kama ni ya milioni 20 na ikaonekana ni nzuri, tunafanya kama ilivyo.
Hakuna kupunguza punguza.
Kuna kupunguza hata kimoja, tunaifanya kama ilivyo.
Okay.
Kwa sababu sisi unajua target zetu sio YouTube tu. Tunataka ifike muda kwamba hata Netflix wenyewe watutafute kwamba tunataka tufanye kazi na ninyi.
Okay.
Sio sisi tuwatafute, wao watutafute sisi ili tufanye nao kazi. Ndio maana tunawekeza, kwa sababu ukiangalia kama Bosi Mchawi kipindi tunaianza, tumeianza ikiwa haituingizii chochote.
Okay.
Lakini ukubwa ambao tulianza nao ulikuwa una bajeti kubwa tofauti na vile ambavyo
Na ilirudisha bajeti ambayo mliitia kwenye Bosi Mchawi. Okay.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri kwenye Wrong House tunatamani kufanya vitu vikubwa sana, na tunafanya vitu ambavyo viko tofauti kwa sababu tunataka ukubwa na utofauti. Kwa sababu unajua kwa mfano kama YouTube wengi wanafanya kazi kwa kuigana. Huyu kafanya hivi, kafanya hivi. Ukiangalia kwa mfano kama tulivyoachana na Bosi Mchawi, ukienda kule ukiandika bosi, kuna mabosi wengine, mabosi wengine, yani mbele wanamalizia na vitu vingine. Kwa sisi tukakaa tukasema kwa nini tusifanye vitu ambavyo vinawezekana lakini watu wanashindwa kuvifanya? Sio kwamba ma content creator wanashindwa, ila ni kwa sababu pengine wanaogopa budget na vitu kama hivyo. Kwa sababu kama Wrong House tumeweka budget kubwa sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba ilirudi kwa muda mchache sana.
Okay. Sawa. Mapokezi ya hii Wrong House kwa upande wako, baada ya kuona zile comment za watu wanasema mmebahatisha, mmebahatisha mkaamua kuwapa kitu kingine, mapokezi yao nyinyi mmeonaje?
Mapokezi yamekuwa ni mazuri sana na yamekuwa vile ambavyo sisi tulitegemea, japo tulitegemea kwa ukubwa zaidi. Yaani iwe ni kubwa zaidi ya pale. Na kwa sababu sisi tunaandaa kazi nzuri, nafikiri wategemee kupata vitu vikubwa na vitu vizuri zaidi.
Okay. Hivi kumanage vijana zaidi ya 10, kukaa nao sehemu moja kambini na kufanya nao kazi, kwa upande wako ilileta ugumu wa aina gani? Kwa sababu wewe ndio kiongozi unawasimamia wote wafanye kazi, ilikuwaje kwa upande wako?
Kama mwanzo nilivyosema kwamba mimi kazi zangu huwa naweka maandalizi kwanza kabla ya kufanya kazi zingine, na huwa sipati changamoto nyingi kwa sababu huwa naandaa kila kitu. Kwa mfano kama kambini, mimi nishapita kambi nyingi kipindi najitafuta.
Okay.
Nilikuwa naona changamoto, tunaenda tunalishwa ugali na dagaa, mchele na vitu kama hivyo. Sasa nikasema mimi nikija kufanya kazi zangu na kusimamia kazi zangu sitakuja kuweka vitu kama hivi. Kwa hiyo nikasema cha kwanza kabisa lazima wasanii watafutie sehemu nzuri ya kulala, sehemu nzuri ya kupumzika. Cha pili nikasema kabisa kwamba kwenye swala zima la kula nataka watu wale vizuri. Haijalishi tunakaa mwezi, mwaka, yani watu wale vizuri. Isitokee mtu pale kambini anasema anaumwa kwa sababu ya shida ya chakula. Isitokee pale kambini mtu anasema ana changamoto yoyote kulingana na mazingira ambayo tupo pale kambini.
Okay.
Kwa hiyo mimi huwa sipati ugumu sana kwa sababu kila kitu huwa nakiweka vizuri. Na ukizingatia pia changamoto nyingi huwa ni issue za mahusiano ambayo huwa yanaingia kambini.
Yanazuka kambini.
Sasa mimi hicho kitu nilikikataa before.
Hey.
Kwa sababu najua mimi wasanii tulifanya interview tukasema tuna shida na wasanii.
Okay.
Kwa hiyo wakaja, kwa katika kuja sisi tuliwaambia kabisa bwana, sisi taratibu na sheria zetu hatutaki mahusiano ya aina yoyote kambini, kwa sababu sisi tuna image ya mbali. Kuna kambi moja nilishawahi kwenda, kuna watu walikuwa wapenzi, kupitia yale mapenzi yao yakafanya mpaka ile kambi ikafa.
Kwa maana ya
Yaani kuna mkaka mmoja walikuwa wanamtamani zaidi ya wanawake watatu.
watatu. Du.
Kwa ile kugombana gombana fujo fujo na kambi ikawa imeisha.
Umeishia hapo.
Sasa kila kitu mimi kilinifunza, nikasema kwenye kazi zangu sitaki hiki kitu, na nashukuru Mungu kwamba jambo lilinyoka na lilienda vizuri, kwa sababu huo usimamizi nilimpa Bosi Mchawi na lilisimamia vizuri.
Okay.
Yaani yule mwamba ni kwamba hanaga mchezo kwenye vitu. Yaani unavyomuona yuko serious, kuna muda akiuvaa ule userious wake, wewe unaweza ukamkimbia.
Du.
Kwa mwamba akasimama vizuri.
Nikasimama vizuri na nashukuru Mungu kwamba mambo yote pale yalienda vizuri kabisa.
Sawa sawa. Wrong House unaiona kwenye nafasi gani sasa hivi au baadaye?
Nafikiri ni kwenye nafasi kubwa kubwa sana kwa sababu unajua haijaisha. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaendelea kuviongeza kwenye Wrong House ili viwe vitu vya kitofauti sana. Kwa Wrong House ni series kubwa sana. Kubwa kwa sababu imekuja kuwa ya, yani imekuja kuwa ya imekuja kupindua ya kitu cha kitofauti.
Imekuja kupindua meza. Ya kitofauti.
Yaani imekuja kuonekana ni bora kuliko Bosi Mchawi. Na kwa ambavyo sisi tunafanya kazi zetu, watu wategemee series nyingine itakayokuja baada ya season 2 ya Bosi Mchawi itakuwa ni kubwa kuliko Bosi Mchawi na Wrong House.
Okay. Hivi kuna wasanii wa Bongo Movie tayari wameshaanza kumtafuta Chinga kwa ajili ya kufanya naye kazi ama kuwapa vijana ambao wako chini ya Chinga Media kufanya nao kazi?
Ya, wamenitafuta wengi nafikiri, ila unajua kwa mfano kuna baadhi ya wasanii wamenitafuta kuja kufanya kazi na mimi, na mimi nilishaamini. Unajua mtu akishakuwa ameonekana sana, kuna namna anatengeneza mazingira ya kuonekana yeye ni mjuaji
Na ni mkubwa zaidi ya wewe.
na ni mkubwa. Sasa ukimkubalia kuja ile sehemu, anakuja kuonyesha ule ukubwa wake ambao yeye anao kule huko nje.
Uko nje.
Sasa kile kitu mimi binafsi huwa sikipendi, kwa sababu sisi tunafanya kazi ambazo kuna vitu tunavitarajia. Sasa akishakuja mtu wa hivyo halafu akaja na kuna msanii mmoja alinitafuta akaanza kuniambia, oh, mimi nimetoka kwa Madebe na nini. Sasa kitendo tu cha kujieleza kwamba ametoka kwa Madebe, nikaona kabisa sio vitu vyangu. Kwa sababu mimi msanii napenda kwanza msanii ambaye ndo kwanza anaanza, ili nijue nafasi yake ikoje, yani vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Hapo mimi nimekuelewa. Sawa, tuje kwenye hili swala jingine, maana wengi wanakuwaga ni wagumu kuzungumza kwenye hili swala. Chinga yuko kwenye mahusiano. Ameguna. Blaza, sema tu.
Nafikiri mimi sipo kwenye mahusiano.
Okay. Oh, wadada waendelee kusumbua.
Nafikiri sio kunisumbua tu, ila unajua issue ya mahusiano ni issue ambayo inahitaji umakini sana.
Okay.
Ukizungumzia mahusiano, kuna mahusiano ambayo ni serious. Kwa sababu mtu kama mimi huwezi kuniambia naweza nikakaa miezi mitatu minne
Bila kuwa na mwanamke. Nimekupata hapo.
siwezi. Ila kuwa kwenye mahusiano ambayo ni serious, real.
Yale ya kusema kwamba huyu ni mwanamke wangu nina miaka naye 6.
Yeah. Leo hapo, yani sijaona yule mwanamke ambaye ninamtaka.
Kwa nini hujaona? Ni kwamba vigezo vyao katika listi ya wanawake wote ambao unapita nao haujaona, ama vigezo na wewe ni vitu viwili tofauti?
Unajua asilimia kubwa ya wanawake wakishajua una kipato,
Okay.
wanakuja kwa njia za kitofauti tofauti. Mimi kuna mwanamke mmoja nilimpenda sana, lakini nikasema huyu mtu nikisema niingie kama Chinga na atajua kabisa mezani kuna mpunga, anaweza kaja kwa njia ya kimpunga mpunga, ila nikasema ngoja kwanza nifanye majaribio. Kwa na nafikiri ilikuwa ni Tegeta kipindi fulani nilitafuta chumba cha kawaida, nikawa nimepanga, nikaweka mazingira ambayo ni nomo, ili tu kwa ajili ya kumkaribisha yule mwanamke nione je atalipokeaje lile swala. Nashukuru, yani ambacho sikukipenda alivyokuja kwanza akaniuliza mbona unaishi Tegeta?
Kwamba Tegeta ni shamba au ni vipi?
Yani naona kwa yeye aliona ni shamba. Mbona unaishi Tegeta alafu mbona yani unaishi maisha hivi afu wewe ni mwanaume umekamilika? Nikamwambia nafikiri unajua kwenye maisha ni hatua. Wewe umenikuta niko hapa, lakini ungenikuta maisha ya nyuma zaidi, ungenikuta niko lafu zaidi ya hapa. Kwa hiyo nashukuru tu kwamba kwa sababu mimi nimeshakaa hivi na mimi nimeshakupenda, basi tuishi. Nafikiri tulidate, lakini kulingana na mazingira ambayo aliyaona, mapenzi yakawa ni ya yani yale unamtafuta asubuhi anakujibu jioni.
Ya ligi ya soka. Unampata asubuhi?
Hey, yani asubuhi unatuma message anajibu jioni, na jioni akikujibu Anajibu in shortcut.
Kujibu tena mpaka kesho asubuhi. Okay.
Mambo anaweka ile P.
P.
Kile kitu kiliniumiza sana. Nikasema mimi kwa sasa hivi ngoja nitulie kwanza nifanye kazi zangu.
Okay.
Nashukuru Mungu nilivyotoka kwenye mahusiano ndo nikaanza kuyaona mafanikio.
Okay, kwa mahusiano yalikuwa yanakufunga kwenye mafanikio yako.
Nafikiri kitu kama hicho. Kwa sababu nilivyotoka kuna namna maisha yalichange.
Okay. Sawa. Lengo rasmi la sanaa yenu ni nini? Kufika wapi? Tutawaona baadaye baada ya miaka 2 au 3 Netflix, tutawaona wapi? Lengo la sanaa yenu, maana una vijana wenye vipaji vikubwa naweza nikasema. Tukimchukua RK, tukimchukua Bosi Mchawi, ni vipaji ambavyo vipo in deep, ni vikubwa. Tunaviona wapi?
Nafikiri wategemee kutuona mbali. Unajua kwa mfano ukiangalia kama Wrong House cha kwanza. Ni movie ambayo ki Tanzania ilikuwa haijawahi kufanyika. Sasa tunajaribu kufanya movie za kitofauti ili tuweze kufika mbali zaidi. Kwa mfano kama series ambayo itakuja baada ya season 2 ya Bosi Mchawi, maandalizi yake tumeshaanza kuyaandaa na nafikiri tutaanzia Kenya. Tutaanzia Kenya alafu tutaenda South Africa, kuna vipande kama kuna sini kama 4 hivi tutazifanyia pale and then tutarudi huko. Kwa hiyo nafikiri kwenye issue ya kufika watu wategemee tutafika mbali zaidi. Kwa sababu sisi malengo yetu sio kufanya kwa ajili ya fulani anafanya au kufanya kwa ajili ya YouTube. Ndio maana unaona sisi kazi zetu hatuna mpango wa kuzipeleka Azam, otherwise wao watutafute.
Okay.
Sisi lakini hatuna hiyo ndoto ya kusema tupeleke Azam. Unapeleka movie unapewa milioni 1. Wakati milioni 1 sisi kuna kwenye Bosi Mchawi ile sini ya Mzee Hashim Kambi tumetumia 700,000. Ile sini ambayo alianzia, kwa sababu ile tumeenda tulianzia Tanga kule kwenye milima milima.
Okay.
Tulianzia Tanga, baadaye tukaja kuna sehemu tulikodi ukumbi. Ule ukumbi nafikiri tulilipia kitu kama 350,000. Tukaleta mtu wa decoration akadecorate, tukampa kama ilikuwa kama 170,000. Sasa ukiangalia ile ilikuwa ni sini moja. Tulitumia kitu kama actually kama yani tuseme kama 900,000, 700,000, 800,000 humo. Sasa ukizingatia kama Azam huko sijui wapi wanatoa movie moja milioni 1 mpaka 800,000. Sasa kwa sisi tunaona kabisa kwamba bado haijakizi vile vigezo. Kwa sisi tunafanya kazi kwa ukubwa ili wao ndio watutafute tufanye nao kazi. Kwa nafikiri kwenye kufika mbali si tunaamini kazi zetu zitafika kwa sababu tulishaweka nia.
Mi bwana niseme kitu kimoja. Kakaangu kasema hayuko kwenye mahusiano pia. Mi nawapigiaga pande tu, sinawaamini. Ila msije kwa lengo la pesa, kwa sababu hapa pesa hamna. Kwa mujibu wa maneno yake, msitegemee. Oh, mtakuja kulia bure baadaye mseme ulisema. Mimi nitakuja tu kuwabembeleza. Bwana, tulikuwa na Chinga au DOP. Naweza tukamuita director, tukamuita editor, lakini pia ni producer wa kazi ambazo zinaendelea kufanya vizuri kabisa mjini YouTube. Tunaizungumzia Wrong House, lakini pia tunaizungumzia Bosi Mchawi, pia tunaizungumzia Siri ya Huba. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.